Ni msimu mwingine wa Consumer Feedbacks, yaani program ya kukusanya maoni ya wateja juu ya huduma na bidhaa mbalimbali nchini. Na kwa mwaka huu kwa mara nyingine, benki yako ya CRDB, benki inayosikiliza mteja, imedhamini programu hii muhimu kabisa kuwawezesha wateja kuweza kutoa maoni yao. Leo tuko maeneo ya Posta Dar es Salaam na tungependa kuzungumza na baadhi ya wadau, hususan tukizingatia huduma za mitandao ya simu na huduma za kibenki. Karibu tuwasikilize. Nipo na dada yangu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Mwenyewe ulikuwa una haraka kabisa. Sio mbaya, lakini tukasikia pia maoni yako. Majina yako?
Nasra.
Nasra, eh? Sawa, Nasra, mimi nina maswali mawili kwako. Swali la kwanza ningependa kujua, unafahamu kuhusu tuzo za chaguo la mteja?
Ndiyo nafahamu.
Okay. Sawa, safi kabisa. Je, unadhani tuzo hizi zimewezesha uhamasishaji labda na uboreshaji wa huduma na bidhaa sokoni?
Yes, zimeboresha somehow kwa sababu sasa hivi makampuni ambao wanachaguliwa na Consumer Award katika kucompete wote wanajitahidi kutamani kushinda. Kwa kutamani kushinda, first it start na kwa convince wateja. So it's all start with clients. Bila clients hamna wao. Kwa hiyo na wao wanajitahidi kuprovide huduma ili waweze kuwa recommended na wateja. Hata ukimfuata mteja like "Kindly vote for me," anakuwa anaangalia na huduma, like is it worth the kura yake? So zimemotivate kwa kiasi kikubwa, ya.
Jibu zuri kabisa. Sawa. Swali la pili. Waga unashiriki labda katika zoezi la upigaji kura katika tuzo hizi za wateja?
Not frequently, sometimes, yeah.
Okay. Waga unazingatia nini unapompigia kura mshiriki katika sekta za mabenki?
Sekta za mabenki, kwanza customer service, like how quick the bank ipo kwenye kutoa huduma zake, inakuwa fast kiasi gani na active na support, like improving of service imekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo Nasra, unazingatia huduma cha kwanza kabisa kwenye kumchagua mshiriki, si ndio?
Yes.
Nice. Haya. Leo sisi bwana tuko Posta, tunatembea kama hivyo kuongea na wadau kama nyinyi, na tumepewa nguvu na benki ya CRDB. Bwana, ingeni mtaani, tuna sponsor kipindi chenu. Kwa hiki ambacho CRDB amekifanya, una lipi la kuambia?
Na congratulate kwa sababu inaonyesha kiasi gani wanawajali customer needs. Unajua most of people don't care mteja anataka nini, just because ana power au ana uwezo wa kutoa huduma anatoa tu ili mradi, lakini with what CRDB wanafanya, ina maana wanataka kusikia maoni ya wateja and that's good kwenye kuimprove na kuendelea kuwafanya wawe bank bora zaidi Tanzania.
Naamini ukifikia wakati wa kupiga kura utapiga kura Nasra kwa msimu huu, si ndio?
Yes, nitapiga kura.
Basi tupige kura kuweza kupata huduma bora kabisa na kuboresha huduma. Nasra, asante kwa maoni yako na nikuruhusu uende.
Thank you.
Ndugu yangu, habari yako?
Salama, safi, safi.
Kwema kabisa. Mambo yanaenda, eh? Majina yako?
Kwa majina naitwa Sogone Maheli Wambula.
Okay.
Ndio.
Sawa, ndugu yangu Wambura, nilikuwa na maswali machache kwako. Maswali mawili tu. Sawa, eh? La kwanza, ningependa kujua unafahamu kuhusu tuzo za chaguo la mteja?
Ndio nazifahamu.
Sawa.
Ndio.
Tungependa kujua sasa, unadhani tuzo hizi zimehamasisha uboreshwaji wa huduma na bidhaa sokoni?
Hizi tuzo naweza kusema kwamba zimehamasisha na pia zimechochea na zimeweza kusaidia taasisi au makampuni na mashirika ambayo sio ya kiserikali kuweza kuboresha na baadhi ya taasisi zimeweza kufanya tafiti ndogo ndogo, zimeweza kushawishika ili ziweze kufanya na kuboresha huduma ili waweze kupata hizo tuzo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanaboresha ili kuongeza ushindani na kupata tuzo.
Kuna ushindani ambao unafanyika sana sana kwenye haya makampuni ya Makampuni binafsi yana ushindani na ili waweze kuzipata hizo tuzo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Swali la pili, katika huduma za mitandao ya simu hapa nchini, unafikiri ni changamoto zipi ambazo wateja wanapitia, na kama zipo utuambie pia nini kifanyike kuweza kuboresha na kuondoa changamoto kama hizo?
Changamoto zipo nyingi, ila changamoto na ambayo inakera sana zaidi ni ya tozo. Tozo bado ni kilio kikubwa kwa watumiaji. Tozo na makato. Sawa, kodi tunatoa, lakini hizo tozo serikali ikae ilifikirie hilo swala la tozo. Jinsi ya kuboresha, serikali ndo ina mamlaka ya kutengeneza sera ya kukaa na kuzishawishi hizi taasisi, kipi kifanyike, kipi kiondolewe, kipi kiweke. Ila serikali ikitiwa mkazo sana katika swala la tozo inaweza ikaliondoa. Ndio.
Basi Bwana Wambura, asante kwa maoni yako.
Sawa, nashukuru sana.
Na hii programu yetu tunaozungumza hapa mimi na wewe imewezeshwa ama imepewa nguvu na benki ya CRDB. Labda una lipi la kuwaambia CRDB kwa hiki ambacho wamekisupport ili kuchukua maoni ya watu kama nyinyi?
Labda kwa maoni ni wapongeze tu kwamba wanafanya kazi nzuri, na pia waendelee kuweka nguvu zao katika kusapoti hizi tuzo hizi. Ndio.
Sawa, asante bwana.
Asante. Hapo.
Kaka, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Kwema kabisa.
Kwema.
Majina?
Majina bwana, mimi naitwa Petro Maginga.
Okay. Katika huduma za kibenki hapa nchini, unadhani ni changamoto gani ambayo pengine wateja wanazipata katika huduma hizo za kibenki, na kama zipo, nini kifanyike kuweza kutatua changamoto hizo?
Mimi nadhani changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi watumiaji wa huduma za kibenki, nadhani shida kubwa sana ni muda, kwamba tunatumia muda mwingi sana kwenda kupata huduma benki. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ya kuweza kupunguza foleni au kupunguza muda wa mteja akienda pale kupata huduma, inaweza likafanyika. Kwa hilo nadhani itakuwa ni sawa.
Okay.
Yeah.
Issue ni muda, foleni inakuwa ni kubwa sana, watu ni wengi.
Yeah.
Sawa. Kama mteja sasa ambaye pengine kila siku unapata huduma hizo, unafikiri nini kikubwa kifanyike ili kuweza kupunguza ama kuondoa kabisa hiyo changamoto?
Ninachofikiria kinaweza kukafanyika hapo, labda yaongezwe matawi, au kama sasa hivi tunavyoona hawa mawakala na nini wanazidi kupunguza foleni, ila kuna sehemu hamna, so inabidi waongeze matawi, sometime waongeze wafanyakazi. Unaweza ukawa unaingia benki pale unakuta kuna madirisha yapo lakini hayana
Ana matela.
matela, so unafika pale mnakaa muda mwingi kumsubiria tela labda akatoka na nini. So either waongeze wafanyakazi katika tawi husika au waongeze matawi ya benki katika sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa bwana, sisi leo tunapita mitaa mbalimbali posta hapa kuzungumza na wadau kama wewe, na kipindi hiki kimedhaminiwa na benki ya CRDB ili kuweza kujua maoni hayo. Kwa hiki ambacho pengine CRDB wanakifanya kudhamini hichi kipindi kupata maoni ya Watanzania, una lipi la kuzungumza katika hilo na unawaambia nini CRDB?
Anachoweza kuambia ni kwamba ni kitu kizuri ambacho kitawafanya kujua changamoto na matatizo tunayopata sisi wateja katika huduma za kibenki. Kama kuna jitihada au juhudi yoyote inaweza kufanyika ili kuweza hiki kitu kiwe kikubwa zaidi au kudhamini kwa ukubwa zaidi, waendelee, nadhani watafika mahali pazuri sana. Yeah.
Sawa kaka, asante.
Okay, asante sana. Karibu.
Sawa, niko na kaka. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Habari za shughuli za kujenga taifa.
Ni njema, ni njema.
Sawa, majina yako?
Naitwa George Paulo Madaraka.
Madaraka.
Ndio.
Sawa, niko na bwana Madaraka.
Ndio.
Katika mtandao wa simu unaotumia, ni huduma gani ambayo inakuvutia zaidi na kwa nini?
Ndio. Mi niseme kwanza ninatumia karibu mitandao yote ya simu hapa Tanzania. Karibu yote, make nimesajili laini 4.
Na kwa matumizi pia ya ofisini, na maana nina laini nyingi kwa ujumla. Lakini
Katika mitandao yote hiyo minne sasa, naamini upo mmoja ambao una huduma nzuri zaidi ambazo, au kuna huduma moja unaipenda katika mtandao fulani. Tuambie ni huduma gani na kwa nini?
ndiyo niseme tu kwamba upande wa vifurushi na upande pia wa miamala ya kifedha kwamba kuna hii mitandao imetofautiana, na ukiangalia kuna mtandao ambao unakuta wakati mwingine kwamba upande wa vifurushi wanatofautiana. Kuna unaweza ukatumia shilingi 10,000 kwa mtandao fulani, lakini ukapewa bando kubwa kwa mantiki ya dakika pamoja na hizi MB. Lakini kuna mtandao mwingine ukatumia shilingi 10,000 hiyo hiyo, lakini usiweze kupewa kile kile kiwango ambacho kwenye mtandao mwingine umepewa. Kwa hiyo ina maana lazima mi kama mtumiaji niangalie kwamba mtandao huu unanipa kifurushi cha kutosha, kwa hiyo kinaweza kikafaa hata kwa matumizi yangu labda kwa wiki hata kwa mwezi. Kwa hiyo kuna mtandao ambao na mimi ninaujua kabisa na ninazingatia kwamba nitachukua kifurushi cha mtandao fulani. Lakini pia upande wa miamala ya kifedha, ukija kwenye makato, wakati wa kutuma na wakati pia wa kutoa. Ina maana mimi ni mtumiaji kidogo kulingana na shughuli za ofisini kwangu, natuma pesa karibu kila siku. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakati unapokuwa unatuma pesa, ina maana unaangalia makato, na sijajua kwamba ni kwa nini kunakuwa na variation ya jinsi hiyo, kwamba unakuta mtandao mwingine kwamba wako juu na mtandao mwingine kwamba makato yao yako chini. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaangalia sasa, yani huwa tunaangalia hizo circumstance kwamba ninatumia mtandao huu kwa sababu makato yako chini. Ndio.
Issue hapo ni makato.
Makato.
Watu wanazingatia makato.
Watu wazingatie makato.
Sawa. Sasa leo tuko Posta, tumetembea kweli kweli kuhoji watu mbalimbali. Sababu ya kuwa Posta sisi tumepewa nguvu na benki ya CRDB kwamba jamani, ingieni mtaani mkachukue maoni ya watu.
Okay. Ndio.
Kwa hiki ambacho wamekifanya CRDB kwetu sisi, wewe kama Mtanzania mdau, una lipi la kuwaambia na kipi kimekufurahisha kwao kutupa nguvu sisi kufanya hichi kipindi?
Kwanza niseme pia mimi ni mdau kwa upande wao. Kwa hiyo ninawapongeza sana CRDB kwa sababu wanapokuja mtaani huku hivi na kuchukua maoni mbalimbali, sisi kwetu ni fursa, na hii fursa tunahitaji ili kupaza sauti zetu, ili kwamba waweze kutambua kwamba kumbe Watanzania wanahitaji vitu kama hivi. Kwa hiyo ina maana sasa niwapongeze CRDB kwa hii hatua walioifanya, na hata taasisi zingine pia kama ni za kifedha au taasisi zingine zifanye na zige.
Basi mimi nikusisitize, ikifikia mchakato wa kupiga kura, ndugu yangu, uchague kampuni ili kuongeza huduma bora na bidhaa.
Asante, nashukuru sana.
Sawa, niko na dada yangu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Sawa, majina yako?
Naitwa Sara.
Sarafina au Sara tu?
Sara tu.
Sara nani?
Naitwa Sara Peter.
Okay, Sara Peter. Sawa. Na nina maswali mawili kwako. Swali la kwanza ningependa kujua unafahamu kuhusu tuzo za chaguo la mteja?
Chaguo la mteja ndio.
Unafahamu eh?
Yes.
Sawa. Unadhani hizi tuzo zimehamasisha vipi uboreshwaji wa huduma labda katika bidhaa sokoni na vitu kama hivyo?
Kwa sababu wateja wanapendekeza na wanatoa maoni kwamba ni jinsi gani yeye anavyoona anapata huduma za kutosha kiasi gani. Kwa hiyo vile ambavyo mteja anavyokuwa satisfied, anaweza kuchagua kile ambacho yeye anaona kinafaa.
Sawa. Swali la mwisho kwako Sara. Waga unashiriki katika kupiga kura katika tuzo hizi za chaguo la mteja?
Of course huwa anashiriki.
Okay.
Yes.
Sawa. Unazingatia nini inapokuja ishu ya kumchagua mshiriki katika sekta ya mawasiliano na mitandao ya simu? Mawasiliano na mitandao ya simu hapo, wewe unazingatia vitu gani kwenye kumchagua mshiriki ambaye unampenda?
Okay, kikubwa naangalia huduma wanazozitoa. Yes. Yaani katika hizo sekta kama huduma ambazo wanazitoa zinakidhi kile ambacho mteja anakuwa anakihitaji, lazima uone kwamba hiki kitu ni bora.
Okay.
Yes.
Na unasema huyu sasa kwa sababu huduma zake pengine anafaa kushinda, si ndio?
Yep.
Sawa. La mwisho kabisa, Sara, leo tumekuja Posta, tunazungumza na wadau mbalimbali, wewe ni miongoni mwao.
Na tumepewa nguvu na benki ya CRDB kwamba bwana, ingieni mtaani kuchukua maoni ya wadau. Una lipi la kuambia benki ya CRDB kwa hiki ambacho amekifanya leo?
Okay, ni kitu kizuri sana kwa sababu kinatoa opportunity ya watu kuweza kuelezea ni maoni yao, kwa sababu ni benki nzuri na inajitahidi, inatoa huduma nzuri kwa wateja wake. Kwa ni kitu kizuri pia. Yes.
Naamini ukifika mchakato wa kupiga kura utashiriki tena, si ndio?
Of course, yes, nitashiriki.
Au sio? Kwa hiyo tupige kura kuweza kupata kampuni bora na huduma bora. Sara, basi mimi nikuache uende. Asante kwa maoni yako.
Nashukuru.
Sawa, niko na baba. Shikamoo.
Marhaba, habari yako kwako?
Salama, kwema.
Namshukuru Mungu tuko salama.
Majina yako?
Naitwa Amon Bablao. Ndio.
Sawa, tumekuvamia kidogo leo hapa. Katika mtandao wa simu unaotumia, ni huduma gani inakuvutia zaidi, unaipenda na kwa nini?
Kwa kweli katika huduma naipenda sana ni sim banking, kwa sababu ile inakurahisisha popote pale ulipo, unaweza ukatoa pesa yako na ukauliza salio, na unaweza ukatoa pesa mle kutoka benki ukaenda kwenye mtandao mwingine bila shida. Ndio.
Kwa hiyo sim banking ndio huduma ambayo inakuvutia sana. Makato ni madogo pia.
Makato ni madogo kweli.
Okay.
Ndio.
Mara ya mwisho umefanya lini miamala kupitia sim banking?
Ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe za mwisho.
Okay.
Ndio.
Na ilikuwa vizuri kabisa.
Ilikuwa vizuri, haina shida.
Au sio?
Ndio.
Sawa. Mzee wangu anapendezwa na sim banking kwenye benki yake ambayo anatumia. Sawa, leo tuko Posta hapa tunaongea na watu mbalimbali na tumedhaminiwa ama kupewa nguvu na benki ya CRDB kwamba bwana, ingieni mtaani mkachukue maoni ya watu kwa hiki ambacho benki hii wamefanya. Una lipi la kuwaambia?
Kwa kweli naona benki imejitahidi sana. Kwa si utani tunaweza kusema CRDB kama ni baba lao. Maana kwa sababu inajali consumer wa mwisho kabisa imfikie, na kufanya hivyo kwa kweli huduma zinafikia vizuri, na kutokana na ubora wao ndio maana wanatembelea kila mteja aweze kujua nini faida ya CRDB. Kwa kweli kwa kufanya hivyo, hata mabenki mengine wakifanya hivyo, kwa kweli nafikiri huduma zitakuwa rahisi sana kwa wananchi wote Tanzania. Ndio.
Sawa mzee wangu, basi usiache kupiga kura ikifikia muda wa kupiga kura, kuchagua kampuni ambayo unaitaka kuboresha zaidi.
Hamna shida.
Asante.
Tuko pamoja.
Mimi ni mtoto wa Afrika.